Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo huko nyuma ilisemwa sana juu ya kudorora katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini Tanga ya serikali ya awamu ya sita inakuja kufuta dhana hiyo, kwani sasa uwekezaji mkubwa unafanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi wa maboresho katika bandari ya Tanga ni mradi mmojawapo wa kimkakati ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi huo.
Sisi tunasema mama ana flavor mbalimbali, yani kila sekta ameitendea haki. Ukiangalia kwenye miundombinu mama amefanya, uchukuzi hajaacha,
Mradi wa maboresho katika bandari yetu ya Tanga ni mradi mkubwa wa kimkakati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unalenga katika kuiwezesha bandari hii kuweza kuhudumia meli kubwa gatini na kuweza kuhudumia mzigo mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa kabla.
kwa sababu ndio kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa. Ukikumbuka wale vijana wa Tanga Kunani, basi wanasema bandari sasa hivi hafanyi kazi, ni kila kitu hakifanyi kazi. Sasa leo aliyotoka Tanga huko nyuma akija Tanga anaona bandari inafanya kazi kweli, lakini vile vile anaona magari makubwa yanakuja Tanga, yanatoka hapa Tanga kupeleka mizigo, lakini yanakuja Tanga kuingiza mizigo ili isafirishwe kwa bandari yetu.
Uhakika wa kufunga meli kubwa na kuwa na uwezo wa kupitisha tani zaidi za mizigo ni miongoni mwa manufaa yatokanayo na maboresho ya bandari ya Tanga. Na hapa wanamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika bandari hiyo.
Mradi huu uligharimu takribani shilingi bilioni 256.8. Mradi umeshakamilika. Matokeo yake ni nini au matunda yake ni nini? Kupunguza gharama katika utendaji wetu au uhudumiaji wa mizigo bandarini. Manufaa ya pili ni kwamba meli sasa zinafunga gatini. Ina maana ule muda wa kuhudumia meli umepungua kutoka siku 6 mpaka siku 3. Tunahudumia kwa haraka na kwa wepesi na kwa mafanikio makubwa. Hata tija yetu imeongezeka sana.
Kwa ujumla, kwa kweli mimi nikisema nielezee aliyofanya Mheshimiwa Rais Samia ni mengi, tutajaza kitabu kikubwa sana. Tunampa maua yake, na ndio maana nchi nyingi zinampa shahada ya udaktari.
Samia.